Najuta kumpoteza albino wangu. Hii ni sehemu ya tatu na ya mwisho kabisa wa simulizi yetu. Kama bado hujasubscribe, tafadhali naomba gusa sehemu iliyoandikwa subscribe, like na comment. Unaionaje hii simulizi? Kitu gani umejifunza na unaisikiliza ukiwa wapi? Asante. Tuendelee. Usiku ulikuwa mzito kuliko kawaida. Taa ya geti ilitoa mwanga wa njano hafifu uliokuwa unakatika katika kama moyo wa mtu aliyepambana na maumivu. Juma alisimama pale akiwa mlinzi wa usiku, lakini ndani yake hakukuwa na ulinzi wowote. Mikononi mwake aliishika bahasha iliyochakaa pembeni. Aliitambua ile herufi, mwandiko wa Neema, mwandiko ambao aliwahi kuushika mikononi mwake miaka iliyopita, kabla hajaufuta upendo wake kwa maneno ya kikatili dhidi ya Neema. Aliogopa kuifungua kwa sababu alihisi ndani yake kulikuwa na ukweli ambao usingemwacha vile alivyo. Hatimaye akaipasua taratibu. Harufu hafifu ya mafuta ya nazi ikampiga puani. Mapigo ya moyo yakabadilika, akaanza kusoma. Juma, kama unasoma barua hii, ujue mimi sitakuwa tena duniani. Maneno yalikuwa mazito. Neema aliandika kuwa ameugua kwa muda mrefu. Aliandika kuwa aliondoka akiwa na ujauzito wake. Aliandika kuwa hakuwahi kumchukia, na mwisho aliandika, usimkimbie mtoto wetu kama ulivyonikimbia. Anaitwa Amani, ana ngozi kama yangu, lakini ana tabasamu lako. Barua ikaanguka mikononi mwa Juma. Moyo wake ukapasuka kimya kimya. Hakupata nafasi ya kuaga, hakupata nafasi ya kuomba msamaha. Neema tayari alishazikwa wiki iliyopita. Alikuwa amechelewa hata kwa machozi ya mwisho. Ndipo aliposikia sauti ndogo nyuma yake. Baba, umeisoma? Juma aligeuka taratibu na pumzi nzito. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Amani. Mama alisema wewe ni baba yangu, lakini uliogopa. Juma alishika kifua, akakaa chini. Ndiyo, niliogopa, lakini sitakimbia tena. Amani alisogea taratibu. Shangazi alisema nikuletee barua baada ya mama kuzikwa. Mama alisema utanilinda. Juma alipiga magoti, amkumbatia Amani. Nimechelewa kwa mama yako, lakini sitachelewa kwako daima. Hii ni ahadi nakupa mtoto wangu. Siku hiyo Amani aliingia katika chumba kidogo cha kupanga ambacho miaka mingi iliyopita aliwahi kuishi na Neema. Ukimya ulikuwa mzito, kila kona ilibeba kumbukumbu. Amani akatazama kuta. Baba, hapa mama aliwahi kuja? Juma kwa sauti ndogo akajibu, ndiyo. Amani akanyamaza kidogo, kisha akauliza, baba, mimi ni tofauti? Juma alitulia, akamwangalia usoni, kisha akamjibu, tofauti si udhaifu. Watu wanaogopa wasichokielewa, lakini wewe si mkosi, wewe ni mwanga. Amani kwa sauti ya moja kwa moja akauliza, na wewe uliwahi kuona mama kama mkosi vile na ukamtelekeza? Juma akatoa machozi, kisha akamwambia, niliwahi kuwa mjinga, naomba unisamehe kwa hilo.
Maisha hayakubadilika mara moja. Watu waliuliza maswali, wengine walinong'ona. Shuleni Amani aliitwa majina mabaya. Siku moja alirudi nyumbani, macho yake yakiwa mekundu. "Kuna mtu amekuudhi?" Amani akajibu, "Wanasema mimi si wa kawaida, wanasema mimi ni mkosi." Juma akamshika mabega mwanaye kwa utulivu na si kwa hasira, akamwambia, "Sikiliza vizuri, hakuna mtu anayeamua thamani yako isipokuwa Mungu, na mimi sitoruhusu mtu akuumize." Miaka ilipita. Juma aliacha pombe, alifanya kazi mchana na usiku. Alijifunza kuhusu ualbino. Kila alipoelewa zaidi, ndivyo alivyohisi aibu zaidi kwa maneno aliyowahi kusema kwa Neema. Lakini sasa hakukimbia, alisimama. Amani alipofikisha miaka 15 alitoa uamuzi ambao ulimshtua baba yake. Unajua uamuzi gani? Kabla sijaendelea, kama bado hujasubscribe, tafadhali naomba gusa sehemu iliyoandikwa subscribe sasa. Tayari eh? Asante. Tuendelee. Amani alimwambia baba yake, "Baba, nataka kuzungumza hadharani kuhusu mama." Juma alimjibu, "Una uhakika mwanangu? Dunia si rahisi." Amani akasema kwa ujasiri, "Mama aliishi bila kujificha. Mimi siwezi kuishi kwa kuogopa." Siku ya tukio, Amani alisimama mbele ya umati, ngozi yake iking'aa chini ya jua. Hakutikisa kichwa kwa aibu. Amani alisema akiwa jukwaani, "Mama yangu aliniambia nisiogope kuwa mimi. Kama kuna mtu anaona mimi ni tofauti, basi tofauti hiyo ni zawadi. Sitanyamaza tena." Ukumbi ulilipuka kwa makofi mazito. Juma alisimama nyuma, machozi yakimtoka kimya kimya. Alijua hapo ndipo Neema angekuwa akitabasamu. Usiku mmoja, wakiwa wamekaa nje chini ya nyota, Amani alimuuliza swali la mwisho. "Baba, kama mama angekuwa hai leo, ungependa kumwambia nini?" Juma alishusha pumzi, akatazama angani, kisha akajibu, "Ningemwambia samahani. Ningemwambia nilimkataa si kwa sababu ya ngozi yake, bali kwa sababu nilikuwa mdogo wa fikra na nimejifunza kuchelewa." Amani alimshika mkono baba yake. "Basi, umebadilika." Juma kwa sauti tulivu na nzito akajibu, "Ndiyo, lakini mabadiliko yangu yaligharimu maisha yake." Ukimya ukaingia, lakini safari haikuwa tena ya kukimbia. Ilikuwa safari ya kulinda na yenye amani. Huo ndio mwisho wa simulizi yetu ya Najuta Kumpoteza Albino Wangu. Kama simulizi imekugusa au imekufunza kitu chochote, tafadhali tuandikie kwenye comment. Pia usisahau kutuandikia unaisikiliza ukiwa wapi, na kama bado hujasubscribe, tafadhali naomba gusa sehemu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kulike na kushare na wengine. Asante kwa kutuchagua Kivuli cha Simulizi.
Nakupenda sana binti yangu.
Naam baba.
Kwa salama hapo mikononi mwangu.
Asante baba.